Ni tarehe 15 ya mwezi huu wa pili, tarehe ambayo wekundu wa Msimbazi walikuwa wakingojea kwa hamu kubwa kabisa kuweza kuhakikisha kwamba wanakwenda kuongeza kitu kunako msimamo wa NBC Premier League. Alikadhalika vile vile kwa JKT Tanzania, vile vile na yeye bado anakwenda kuangazia kuongeza kitu kunako alama alizonazo kwenye msimamo wa NBC Premier League. Mimi ni Goodluck Muhete, niko hapa na Benedicto Misana kwa ajili ya kwenda kuangazia kile kitakachokwenda kujiri ndani ya dakika 90 katika mchuano mzito wa Simba Sport Club dhidi ya JKT Tanzania, ambapo Simba Sport Club anakwenda kutarajiwa kuweza kutafuta alama zingine tatu ili kuweza kufikisha alama 36 kunako msimamo wa NBC Premier League, lakini JKT Tanzania akitazamia kutafuta alama tatu ili kuweza kufikisha alama 18 na kuweza kusogea nafasi za juu zaidi. Benchika atakwenda kufanya nini? Kwenda kuaminisha tena wachezaji wake, lakini kumbuka Fred Michael bado ana gumzo. Je, leo atakwenda kufanya mazuri ndani ya dakika 90 ama ndani ya dakika atakazopewa na mwalimu Ibrahim Benchika? Niko hapa na Benedicto Misana, atakwenda kutuongoza na kwenda kutujuza mengi yatakao kwenda kujiri. Beni, mambo vipi bana?
Bana, mambo safi.
Mambo yanakwenda vizuri kabisa.
Kama kawaida.
Naona jana ukaja na alama ya msalaba bana. Mambo yameanza kwenda vizuri.
Kwa lazima, si unajua, kwa hiyo tushaingia kwenye ile yani kujutia, kujitakasa.
Kwa lazima. Ni kwa lazima kweli au ndo Sasa jana ukanistua kidogo nikahisi labda unafunga kuchambua.
Hapana, hapana.
Sasa
Hii ni sehemu ya kazi, yani mfungo kwa ndugu zetu wa Kwaresima, wa Ramadhani. Ukiani unafunga tu matendo, lakini shughuli iendelee kama kawaida.
Kama kawaida. Naam, Beni, leo mtanange mzito tunakwenda kushuhudia JKT Tanzania mechi tatu nadhani leo zinakwenda kupigwa mechi nne. Kama sikosei zinakwenda kupigwa. Mechi ya saa 10 tuna mechi mbili. Simba, lakini vile vile bado na Tanzania Prison wenyewe tunaona pale wanakwenda kucheza. Tuanze na Simba pamoja na JKT Tanzania. Leo wanaingia uwanjani kusaka alama. Simba anataka alama tatu, JKT anataka alama tatu. Pengine tunaona ni mchezo wa aina gani kwa siku hii ya leo?
Cha kwanza ni mchezo ambao ni wa historia baada ya muda mrefu sana kupita. JKT imepita almost misimu moja au miwili hawako ligi kuu soka Tanzania bara.
Moja.
Sasa hivi wamerejea na ni mechi yao ya kwanza kabisa na ni mechi ambayo inakwenda kutamatisha raundi ya kwanza kwa upande wa Simba na JKT Tanzania, kwa sababu timu zote mbili zina mechi 14 ambazo zimecheza, umeona.
Moja.
Kwa hiyo hii ndio mechi ambayo inakwenda kutamatisha, lakini kwa JKT Tanzania wao inakuwa ni mechi ya ufunguzi wao wa uwanja wa Meja Jenerali Isamuhyo pale Mbweni jijini Dar es Salaam. Kwa hiyo ni mechi ya kihistoria.
Na wao ndio wapo nyumbani.
Yes, na wao ndio wapo nyumbani. Na kiufupi ni mechi ambayo na yenyewe ina ushindani wa aina yake kwa sababu ya ushindani wa hizi timu zote mbili ambazo namna ambavyo zinavyojizungumza na zilivyojitengeneza. Kwa hiyo cha kwanza tufahamu hivyo, lakini cha pili ni mechi ambayo ina historia yake ndani yake. Kwa nini? Kwa sababu ukitazama Malale 50, kocha mkuu wa kikosi cha JKT Tanzania anavyokuwa anakutana na hizi timu kubwa mbili, kuna wakati anazipa tabu sana.
Na JKT Tanzania.
Mechi ambayo kupata tabu ni mechi ambayo walipata tabu sana, yani mechi ambayo JKT walihangaika labda ni mechi yao dhidi ya Young Africans ambayo walifunga bao 5 kwa 0, lakini mechi na Young Africans, mechi na Azam unakuja kuchomoa dakika za mwisho, unaona namna gani ambavyo timu ilipambana. Kwa hiyo kiufupi, ni mechi ngumu, ni mechi ambayo inahitaji kusubiri dakika 90 zizungumze. Simba na tunajua ratiba yao ni ngumu, kuna mechi mbili tatu hawakucheza vizuri kutokana nadhani fatiki imeshaanza kuingia kwenye kikosi na mwalimu anafanya rotation nyingi sana baadhi ya wachezaji.
Ndio sasa Beni, JKT tunamuona alikuwepo kwenye ligi baadaye akapotea akarudi tena, lakini pamoja na kurudi bado tunamuona yuko nafasi za mwishoni.
Yeah, nafasi ya 12.
Nafasi ya 12 akiwa na alama 16. Unadhani labda pengine nini cha ziada ambacho kinatakiwa kiongezeke ndani ya JKT kuweza kuhakikisha kwamba leo wanabaki katika nafasi nzuri?
Kitu ambacho kinatakiwa kuongezeka mpaka nabaki nafasi nzuri nadhani ni kuwa na nidhamu ya mchezo. Nidhamu ya mchezo dakika 90 itawasaidia kwa kiasi kubwa, kwa sababu unavyozungumza squad ya JKT Tanzania, wapo watu ambao wana experience na wameshacheza na hizi timu kubwa mbili, na bahati mbaya bahati nzuri kuna baadhi yao wameshacheza kwenye hivi vilabu kama Simba kwa mfano. Kuna mchezaji kama Ramadhani Kichuya ambaye amesajiliwa kutoka Namungo, umeona dirisha dogo la usajili ameshapita Simba.
Namungo. Na ambapo ndio ambapo Namungo alimchukua Simba.
Yes. Kwa hiyo maana yake ni kwamba ni mchezaji ambaye ni experience na kucheza na hizi timu kubwa akiwa Namungo, na bahati nzuri Kichuya anakwenda kucheza na Simba kwa mara Kwa mara ya pili alicheza na Simba akiwa na Namungo, umeona, na akaonyesha kitu na anakwenda kucheza na Simba msimu huo huo raundi hiyo ya kwanza akiwa na JKT Tanzania, si umeona?
Pili Namungo na akaonyesha kitu.
Lakini bana Kichuya kuna wachezaji kama kina David Bryson, Young Africans, kina Edward Songo ambaye amekuwa na JKT Tanzania muda mrefu, inapanda anashuka nayo, amepanda nayo vile vile, si umeona? Lakini mbali na hapo kuna wachezaji kama kina Sikitu Sabiro wako JKT Tanzania, wachezaji wengi wengi sana ambao wana experience kwenye nini, kwenye michuano, kwenye ligi hii. Kwa hiyo wana uwezo wa kwenda kuwapa tabu ama kwenda kwa kupata chochote mbele ya Simba. Simba ambayo tunasema na yenyewe kidogo imeshaanza kusuasua, na subiri sana dakika za jioni kupata nini, kupata matokeo.
Ndio. Hebu tuwachukue wachezaji wawili wakina Songo, kina Kichuya. Unadhani pengine leo kazi kubwa ambayo wanayo ipi kuweza kumwaminisha mwalimu kwamba kama na sisi JKT sasa hivi tumerudi kiu tofauti?
Sio tu akina Edward Songo, yes, JKT Tanzania wachezaji ambao wana experience kubwa. Unamzungumza Hassan Dilunga, bahati mbaya na injury, angekuwepo angekuwa ni vizuri zaidi.
Na ambapo leo hatucheza, hayupo.
Yes. Unazungumza mtu kama Hassan Kapalata, unazungumza mtu kama Hassan Nassor Maulid Machezo, unazungumza mtu kama nani yule Hassan, nani, Saidi Hamisi Ndemla. Umeona hao ni miongoni mwa wachezaji ambao wanaunda safu.
Na wakina Ndemla tena pia wameweza kuchezea hizi timu kubwa hizi.
Yes, kucheza na hizi timu kubwa wao eneo la katikati ambalo Simba ndo limekuwa ni nguzo kubwa pale, ndo wachezaji hao mimi ndo naona wachezaji ambao watakwenda kuitengenezea JKT Tanzania kama watapata matokeo wasipate matokeo. Kwa nini? Kwa sababu nazungumza hivyo, Simba wamekuwa bora sana kwenye eneo lao la katikati kwa katika kipindi hiki cha Benchika. Ndio maana unaona Simba isiwe na transition nyingi sana mashambulizi, lakini wakanufaika na nafasi moja pengine zikawa ni mpira wa kutenga au ikawa yes, au ikawa ni mpira ambao pengine umetengeneza shambulizi moja ambalo mchezaji yote ana uwezo wa kufanyaje ya kwenda kuscore.
Ndio mpira uliopita.
Kwa hiyo kwa mujibu wa swali lako kwamba watu gani watakwenda kunufaisha ama kunufaisha JKT Tanzania, mimi naona ni eneo la katikati ambalo Simba unavyowatazama amekuwa bora sana. Kwa hiyo kwa watu ambao nimewataja wakipewa nafasi kuanzia kwa nani Hassan Kapalata, kwa Hassan Nassor Machezo, kwa Saidi Hamisi Ndemla eneo la katikati, wakienda kuanza kwenye mchezo wa leo na wakiwa kwenye utimamu wa hali ya juu, mimi naona wakienda kuipa tabu sana Simba.
Ndio, tumwangalie Simba Sport Club pamoja na Benchika na wachezaji wake.
Yeah.
Bado tumeona kwamba wanakuwa wanapata tabu sana kwenye upande wa maamuzi wa magoli.
Yeah.
Wanatengeneza nafasi nyingi sana huku nyuma, inapofikia swala la umaliziaji pale ndipo panakuwa na kipengele. Pengine leo tutegemee kuona mabadiliko gani?
Kwa Simba kwa mfano mchezo uliopita walianza na mtu kama Babakari Sane aliingia kipindi cha pili.
Babaka Isaya.
Walianza na Fabrice Luamba Ngoma, akaanza na Sadio Kanouté. Yes, alikuwa na mwingine ni Mzamiru Yassin. Yes, watu ambao walianza eneo la katikati, lakini ni kuna kitu kilikuwa kinakosekana. Nadhani ni issue ya fatigue, yani wachezaji wamechoka. Ule utimamu wa moja kwa moja wa wachezaji kuanzia eneo la ushambuliaji la Simba bado ulikuwa unawapa shida sana, lakini eneo la katikati ni eneo ambalo Simba kwa sasa hivi wanaonekana wako bora sana. Umeona kwamba wanacheza vizuri, wanatengeneza nafasi nyingi. Changamoto yao kubwa inakuja ni namna ambavyo ile, yani tunasema ile finishing ya mwisho, mtu ambaye anahusika kumalizia bado imekuwa ni changamoto. Nazungumza hivyo kwa sababu mastrika wawili ambao wameingia kwenye kikosi wameonekana kuwa bora tu kwenye mchezo mmoja dhidi ya Tabora United, lakini kwenye mechi hizi nyingine bado wana struggle sana namna ya kufanyeje ya kupata matokeo. Kwa hiyo kwa mchezo wa leo, kwa mchezo wa Simba namna ulivyo, navyotazama Benchika anavyo shape timu yake, anataka timu yake icheze kuanzia katikati. Kitu ambacho kinahitajika ni wachezaji kuwa na utimamu wa mwili. Wamecheza tarehe 10 na ngapi? Tarehe 12 wametoka kucheza mechi. Wamesafiri wameenda Dar es Salaam na wametoka Dar es Salaam na wanaenda nje tu kidogo ya mji.
Walitokea Tabora hapo wakaingia Mwanza.
Yes. Wakaenda kule. Maana yake ni kwamba bado Simba mimi nitaona wakiendelea kustruggle kwenye nini? Issue ya fatigue. Hawajapata muda kurecover na muda wachezaji kurelax walau kwenye siku mbili tatu hivi wa relax ili maisha mengine yafanyaje yaendelee. Kwa hiyo
Lakini bado ukisema swala la kurelax wachezaji wa Simba, tumeona Benchika amekuwa akijitahidi pamoja na benchi zima la ufundi imekuwa likijitahidi kufanya mabadiliko hasa kwa wachezaji, lakini bado tunaona wana deliver kile kile. Sasa kwenye mchezo huu wa leo vile vile tunaona anataka alama tatu ili azidi kusogea juu. Pengine unaona akizipoteza hizi alama tatu, unamuona Simba wapi?
Nategemeana na approach ya mwalimu, lakini Benchika tumemtazama kwenye mechi almost 4 ambazo amepata nafasi ya kucheza. Ni mechi ambazo Benchika amekuwa akifanya rotation ya wachezaji, sio eneo la golikipa au eneo la katikati au eneo la beki, maeneo karibia yote anafanya nini rotation. Lakini kwa mara nyingi sana wachezaji ambao amekuwa akiwatumia Kama silaha ni Saido Ntibazonkiza na Clatous Chama. Hawa kidogo ndio wamekuwa ni watu ambao wanapata tabu sana kwenye mpango kazi wa nini wa Benchika. Kwa nini? Kwa sababu ukitazama almost mechi mbili tatu wa hao wachezaji wote wamepata nafasi ya kwanza, si umeona? Na Chama mechi ambayo alicheza muda mfupi ni mechi dhidi ya Tabora, ni mechi dhidi ya Mashujaa ambaye aliingia kipindi cha pili. Na penyewe ni kwa sababu alichelewa kujiunga na nini na kikosi. Lakini ukitazama kuanzia hizo mechi zote mbili mpaka mechi ya mwisho dhidi ya Geita Gold ni wachezaji ambao walianza kwenye kikosi kwenye first 11 ya kwanza mwalimu.
Ndio.
Kwa hiyo eneo ambalo Simba wataendelea kustruggle ni hilo la ushambuliaji, na ni eneo ambalo kama ulivyozungumza ni kweli mwalimu atahitaji kufanya marekebisho ama rotation ya kikosi kizima ili kuona namna gani ambavyo anaweza kaswitch kikosi chake kwa sababu ratiba yao ni ngumu, na kitu ambacho Simba nakiona ni Simba ambayo haihitaji kuwa pengine na kucheza vizuri sana kwa mujibu wa ratiba yao, kwamba ni Simba ambaye anahitaji tu kupata matokeo yoyote yale, yani haijalishi wamecheza vizuri wamecheza vibaya. Kwa yani kama wanahitaji kupata matokeo ya ushindi basi wasizingatie wamecheza vipi. Hata mashabiki wa Simba lazima wajue kwamba wazingatie, yani wasisubiri kwamba Simba wamecheza vizuri wamecheza vibaya, no, wao wakubali kile matokeo wanayoyapata, kwamba kama wamepata sare basi, kama wamepata pointi tatu sawa, kama wamefungwa basi sawa, kwa sababu ya ratiba ambayo ipo mbele yao. Ratiba ni ngumu. Wakimaliza hapo mchezo wao wanakwenda kucheza mchezo wao dhidi ya Mtibwa Sugar, si umeona? Wakitoka hapo wanasafiri wanaenda Ivory Coast dhidi ya ASEC Mimosas. Unaona namna gani ambavyo yes, unaona namna gani ambavyo Simba ratiba inawabana. Kwa hiyo kikubwa ambacho mimi nakiona Benchika ataendelea kufanya rotation na kama hataendelea kufanya rotation basi kuna baadhi ya wachezaji anaweza kawakosa kabisa. Kwa nini? Kwa sababu wanaweza kupata injury.
Sawa, kwa kifupi sana, kati ya Simba na JKT nani anazihitaji sasa alama tatu?
Timu zote mbili zinahitaji alama tatu. Nimemzungumza JKT Tanzania yuko nafasi ya 12 ambaye na yeye anataka alama tatu ili kujinasua zaidi. Si umeona? Nadhani moja kati ya malengo ambayo JKT Tanzania wameyatazama kwamba wasipeleke mechi yao pengine labda Chamazi, labda wasipeleke mechi yao huku mikoani kama ambavyo imezoeleka kwamba hizi timu kubwa mbili zinavyokuja huku, yani hizi timu kubwa mbili zinakuwa na umati mkubwa wa watu. Kwa hiyo inatafuta viwanja ambavyo vina watu wengi ili kwa ajili ya kuendelea timu, kwanza timu kupata mapato, lakini vile vile kupeleka burudani mikoani. Wameamua kuipeleka uwanja wa Mbweni ambao wao watajua watacheza wako nyumbani, licha ya kuwa uwanja wanachukua watu 4,000, lakini wao wameamua kupeleka pale ili wachezaji wanacheza wakifanyaje, wakirelax. Si umeona? Kwa sababu pale pale ndo makao makuu ya JKT Tanzania ambapo tunafahamu ilianzia ilipanda ikiwa pale, lakini japokuwa kuna muda mwingine wanahamia Dodoma kwa sababu tunafahamu ni timu ya jeshi.
Kwa hiyo kwa maandikio mchezo wa leo ni kufa na kupona.
Kwa hiyo mchezo wa leo ni kufa na kupona. Hata ukimsikia Masau Bwire na yeye anakwambia si mchezo wa leo ni kufa na kupona. Wazee wa kipigo cha kizalendo.
Ndio.
Yeah.
Naam, sawa, ilikuwa ni uchambuzi mfupi kuelekea mchezo wa Simba dhidi ya JKT Tanzania, na kama ulivyoweza kusikia timu zote mbili zinahitaji ushindi huu wa leo. JKT Tanzania anahitaji alama tatu ili kuweza kufikisha alama 18. Simba Sports Club vile vile naye anahitaji alama tatu kuweza kufikisha alama 36. Nikukumbushe tu usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu ili uwe wa kwanza kupata vipindi mbalimbali vinavyoendelea kutokea ndani ya Mawengi TV. Mimi ni Goodluck Mwete, nyuma ya kamera yupo Angel Kasonta.